Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba, ah, ni mwamba.
Kwa jina naitwa Elias Isaka Chacha
Yesu ni mwamba.
Amen.
kutoka Kitaramanka. Nimezaliwa Kitaramanka hapa hapa,
Amen.
nimesomea Kitaramanka, wengi mnanifahamu.
Amen. Amen.
Matendo niliyokuwa nayo ninadhani kila mmoja anayafahamu.
Amen.
Nimeamua kumkimbilia Bwana.
Amen.
Kwanza kabisa nimekuwa na aibu kubwa kwa kuona tuliosoma nao, tuliooa nao, tuliokaa nao wana mabadiliko makubwa.
Amina. Yes. Sawa. Sawa. Amen.
Mimi nikiwa bado kila siku ninarudi nyuma kwa sababu ya pombe.
Yes.
Pombe imenisababisha kurushiwa majini.
Ndio.
Pombe imenisababisha kusambaza mji.
Amina.
Nimeoa wanawake watatu na ndani ya wanawake watatu sina mwanamke hata mmoja. Na ndani ya hapo siwezi nikaficha kama nimeamua kumkimbilia Bwana.
Amen. Hallelujah. Yes. Yes.
Pombe nimekunywa sana mpaka kufikia steji ambayo nimekuwa kama kichaa.
Amen.
Anaye mtolea mfano ambaye ni mchungaji anamtolea mfano Malile.
Yes.
Malile nimekunywa naye pombe sana sana sana.
Yes.
Siroli Simba ananitambua, Kitaramanka ananitambua, Buhemba wananitambua.
Yes. Yes. Yes.
Siku moja nimepata hela machimboni shilingi 400,000, nikainywa siku mbili. Siku ya tatu kuamka nikakuta nina shilingi 400 mfukoni,
Yeah.
sina hela, zote zikawa sina.
Amen.
Kufika siku ya Jumatatu ambayo ni ya wiki hii tulionayo,
Niombe tu tufanye mkato. Ulikuja lini kwenye mkutano?
nimekuja Jumanne, ndio
Ulikuja Jumanne. Na siku hiyo ndio uliamua kuokoka.
natoka siku hiyo niliokoka siku ya Jumatatu kwa mchungaji ambaye yuko Kiamoko, nikawa amenialika mkutano wa kuja Kitaramanka.
Sawa. Amen. Amen. Amen.
Tayari nikaendelea basi nikampokea Yesu toka Jumatatu na hapa nikaja nikafika tena.
Tangu siku hiyo umeshakunywa tena?
Toka siku hiyo mpaka sasa kwa kweli sijisikii hamu ya pombe,
Jamani, makofi na vigelegele. Haleluya! Huyo ndiye Yesu anafanya kazi.
sijajisikia hamu ya mwanamke
Amina.
kwamba maraya yuko wapi, kwa sababu pombe na maraya vinaendana.
Haleluya! Kabisa, ni mtu na mdogo wake kabisa.
Huwezi ukasema kwamba utakunywa pombe ukamsahau wifi yake ambaye ni maraya.
Sikiliza, na ndio maana kila mahali gesti ilipo na baa ipo.
Je, ukweli?
Kila mahali gesti ilipo na baa ipo, ni kwa sababu umaraya na ulevi ni mtu na mdogo wake. Safi sana.
Haleluya mchungaji.
Amen.
Je, ukweli toka hapo nimepata mabadiliko makubwa makubwa makubwa, na mpaka sasa toka siku hiyo nimeokoka mpaka leo hii mchungaji ameamua kukaa na mimi kwa namna moja mbili, kwa sababu alinitoa majini, yalikuwa majini matatu, nilikuwa na masamba mawili ambaye ni mke na mume.
Amen. Asante. Amina. Hallelujah. Amen. Amen. Jamani, makofi na vigelegele. Asante sana. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya baba huyu ambaye amekubali kuyatoa maisha yake kwa ajili yako. Bwana, ukamlinde, ukamtunze, awe salama na akakutumikie katika jina la Yesu. Kila roho zilizokuwa ndani yake hazitamrudia tena kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus, naachilia damu ya Yesu ikakulinde ukawe salama kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, songa mbele na Yesu. Karibu sana rafiki yangu, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Milumbe Magesa.
Amina.
Kwa kweli mimi tatizo langu lilikuwa linanitesa sana.
Amen.
Usiku hata silali.
Sawa.
Nilikuwa kila siku naota wachawi.
Sawa.
Hata nikitembea hata usiku, hata hiyo mida ya saa 1 mpaka niangalie nyuma.
Sawa. Sawa. Unasikia kama mtu anatembea nyuma yako.
Kama mtu anakuja, kama mtu ananifukuza huko nyuma. Lakini nilipokuja hapa jana nikapigiwa maombezi, lakini jana nililala kweli.
Sawa. Amen.
Nililala na kweli niliota ati niko kanisani.
Amina.
Unaona, naona namtumikia Bwana.
Amen.
Tena namshukuru sana Mungu tena aendelee niendelee.
Amen. Mungu amekusaidia. Sikiliza wapendwa, jambo ambalo huyu kijana anashuhudia, shuhudiwa pia Buswahili kwenye yale maombezi. Mnakumbuka?
Kuna mama alishuhudia namna alivyokuwa anateseka. Anasema hata akiwa amekaa anaona kama kuna mtu yuko karibu na yeye, anageuka. Akiwa anatembea njiani anaona kama kuna mtu anamfuatilia. Lakini baada ya yale maombi, mama yule alishuhudia amefunguka, roho ya uoga imetoka, haoni tena watu wakimfuatilia. Na mimi nataka nikuachie rafiki yangu, hautaiona hiyo shida tena. Yaani hivyo ambavyo umelala salama, ndio yule Yesu ambaye nilikuwa naambia hivi, mimi sikupi chochote, nakupa Yesu. Huyo Yesu ukiwa naye nyumbani unalala salama, unatembea salama, unaishi salama.
Na kweli nimemwona Yesu.
Umesikia? Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, enyi roho za kichawi, mizimu, mashetani, mapepo mliomtesa kijana huyu, in the name of Jesus, hamtamtesa tena katika jina la Yesu. Na mzingira kwa damu ya Yesu, na mzingira kwa uweza wa nguvu za Mungu aliye hai. Baba, mshike asimame katika imani kwa jina la Yesu. Amen. Asante sana, Mungu akubariki. Karibu rafiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani ni wachache wasionifahamu, lakini tajitambulisha kwa majina.
Amina.
Naitwa Amos Mseti.
Amen.
Shida niliyokuwepo nayo, nina imani kabisa ilikuwa sinema katika kijiji hiki.
Amina.
Wengi walinishuhudia.
Yes.
Mchungaji Zakayo aliniombea kwa mara ya kwanza, lakini kwa kuwa sikuwa na roho ya imani bado sikufunguka.
Yes. Sawa sawa.
Nimezunguka sana, nimezunguka katika hospitali kubwa kubwa, nimeonana na madaktari bingwa, nimeenda mpaka Moi Muhimbili kwa ajili ya operation ya goti, lakini kote huko ilishindikana.
Yes. Yes. Yes.
Ndugu zangu, nimekuja kuombewa na mchungaji Ibrahimu, yuko Tarime, anasali TPC.
Amen. Amen.
Tangu siku hiyo nimepata maombezi hayo mpaka sasa hivi shida ya mguu kwangu siisikii tena.
Amen. Yes. Hallelujah.
Kwa hiyo baada ya kutoka huko kufika mazingira, nikawa kidogo kama vile nimejisahau, ile shida ikarudi tena.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Juzi nadhani nilivyofanyiwa maombezi hapa, wengine tena mlishuhudia kituko kilichonipata hapa, lakini niliombewa, nimekuja kujikuta nipo kanisani EAGT, nimefungwa kamba miguu na mikono, lakini tangia hapo sijaisikia shida tena.
Yes. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Huyo ndiye Yesu ambaye anafanya kazi.
Kuanzia sasa niwathibitishie wana Kitaramanka na waumini wa EAGT, ninatamka nikiwa na akili timamu kwa moyo wangu wote, bila kulazimishwa wala kushinikizwa na mtu.
Yes. Amina. Amen. Amen. Amen.
Kuanzia sasa mimi nitaungana nanyi katika kanisa la EAGT.
Hallelujah. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana rafiki yangu. Mungu akubariki. In the name of Jesus. Baba, mshike kijana huyu kama alivyokiri kwa kinywa chake, asimame na kuendelea. Zile roho ambazo zimekuwa zikimfuatilia kumrudisha nyuma tena, hazitamfuatilia tena kwa jina la Yesu. Mkono wako Baba ukawa pamoja naye kwa jina la Yesu. Amen. Bwana akutie nguvu, simama na uendelee.
Mimi tatizo ambalo lilikuwa limenikumba ni tatizo la presha.
Yes.
Tangu Jumanne nilipokuja kuombewa, lile tatizo naona limeisha.
Amen.
Kwa sababu ilikuwa ikifika saa 7 za usiku, usingizi sipati, jasho limekuwa mwili mzima.
Amen. Yes.
Nikaenda hospitali nimepewa vidonge, lakini hayakunisaidia.
Sawa.
Tangu Jumanne naona nimepona kwa jina la Yesu.
Sawa. Amen. Haleluya. Haleluya. Huyo ndio Yesu tunayemhubiri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, presha inayotokana na mapepo na mashetani na nguvu za kichawi na ushirikina haitamfuatilia mama huyu tena kwa jina la Yesu. Uwe mzima ukamtumikie Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Amen.
Nilikuwa nikilala usiku naota wachawi wananibeba tena kula nyama, tunaona moto, tunakaa kwenye basi tunakula nyama.
Sawa.
Sasa sikuwajua, wengine nilikuwa nawaona, lakini wengine siwaoni, na nilikuwa siwajui,
Sawa. Sawa. Nini kimetokea baada ya kuwa tumekuombea?
sikuwaona.
Lini tulikuombea? Tulikuombea lini?
Niombea juzi.
Juzi.
Ndio.
Kuanzia siku hiyo hawajaja kukuchukua tena.
Ndio.
Wala hujawaona.
Ndio.
Jamani, wazazi wake na huyu mtoto ni nani? Wewe ndio mama yake? Jamani, watu wana shida. Mimi nataka niwaambie, watu wanacheka, lakini kuna watoto wengi wanachukuliwa wazazi hawajui. Hii shida ya huyu mtoto, baada ya mkutano wa Abiudi nilishughulika na shida kama ya huyu mtoto. Tena mtoto yule alikuwa wa Nyambili kwa Machare, anachukuliwa usiku kishirikina, na chanzo chake
Naona tumekaa tumezungukwa na moto. Wanapika nyama, wananilazimisha na kula.
Wachawi hao, ina maana wanamfundisha uchawi. Kuna watoto wengi wanafundishwa uchawi bila wazazi wao kujua. Ninyi hamna habari, nawaambia ukweli kabisa. Yaani wachawi wanachukua sana watoto wa watu na wanawafundisha uchawi bila ninyi kuelewa. Mtoto yule alisema mambo mengi mno makubwa, alilitajia mpaka watu waliokuwa wanafanya naye ushirikina na uchawi ule bila wazazi wake kuelewa. Sisi wachungaji huwa tuna siri nyingi mno na hatutaki kuzimwaga. Kwa hiyo anachokieleza huyu mtoto mpaka analia ni shida, ni shida mno. Familia zenu zina watoto wa namna hiyo, wa kiume na wa kike, lakini ninyi hamna habari. Unaishi kumbe mtoto wako anafundishwa uchawi. Ndio maana unakuta mtu fulani anajulikana ni mchawi, lakini kwenye ukoo wao wa baba na mama hakukuwa na uchawi. Wanajiuliza huyu alipata wapi uchawi? Alifundishwa. Ndio maisha yaliyokuwa yanaendelea ndani ya huyu mtoto. Hasa yule mtoto ambaye nilikuwa nashughulika naye ni mtoto alianza kumfundisha, hajaanza chekechea, na mpaka namuombea alikuwa darasa la 3. Akija awe mama mzima, ni mchawi aliyekubuu wa viwango vya juu. Sasa hayo yalikuwa ya Sirori. Huyu ni wa kwenu Kitaramanka. Kwa kwenu wapi?
Tulikuwa tunaishi Kiagata, tumehamia hapa Kitaramanka.
Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Hii shida ni wengi wanayo, wengi mno. Wazazi, kaeni na watoto wenu, muwapeleleze, muwatafiti. Na mara nyingi hii shida inawapata sana watoto wasiopenda kukaa nyumbani, wale wanaotoroka toroka, wanaotoroka toroka, hawakai nyumbani. Yaani unashangaa mtoto amepotea, unamtafuta, kwani huyu ameenda wapi? Unakuja kumpata kesho yake, labda kwa mjomba, hujui alipolala. Wanalalaga vichakani au wanafundishwa uchawi. Au tukiwaletea habari za Yesu, na marokole ka gukora kwa vizuri. Sisi tunajitoa kuwasaidia ninyi. Sasa ona mtoto huyu, eti walianza kukuchukua unaenda kwenye huo moto ukiwa na umri gani?
Mimi nilikuwa nalingana hivi hivi, nilikuwa nasoma darasa la 5.
Sasa hivi uko darasa la ngapi?
La 6. Nilikuwa kwanza nikifika naona wabibi wanakuja wamebeba ndoo kichwani.
Wanani anakuja amebeba?
Wabibi sikuwajua.
Wanajua amebeba nini?
Ndoo kichwani.
Ndoo.
Ndio. Wakifika pale wanazitua, tunazunguka tunaenda tunakaa. Tukishakaa wanatupatia nyama tunakula.
Zile nyama walikuwa wametoa wapi?
Sijui.
Za ng'ombe, za watu, za nini?
Sijajua hata ni za nini.
Wanazichoma au wanazipika?
Nyama nyekundu mimi nilikuwa sijui ni za nini.
Mbichi. Jamani, ndio maajabu hayo. Ye, mnaona kama tunacheza tu hapa. Baba Mungu, wewe unayebeba shida za wanadamu, sante kwa ajili ya mtoto huyu, namweka mikononi mwako Kristo. Ninaomba Baba, mtoto huyu ametoa siri kubwa katika ulimwengu wa roho, na adui amesikia vibaya, na mzingira kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Ninakufarakanisha nami naikomboa nafsi yako na kuzimu katika jina la Yesu. Kila roho zilizokubeba, zilizokutesa, zilizokutumikisha kuanzia leo na kutenga nazo kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu ikuzingire usiku na mchana na kupicha katika damu ya Yesu. Wakikutafuta wasikuone kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa Mungu wetu umetenda. In the name of Jesus. Amen. Mama yake njoo hapa. Huwa anapata shida gani?
Huwa ananiambia eti anaona wachawi usiku wanambeba, wanamlisha nyama.
Na wewe ulikuwa unamsaidiaje sasa?
Nilikuwa sijampa msaada wa aina yoyote ile.
Hauna. Uliwahi kumpeleka kwa mganga?
Sijawahi kumpeleka.
Kwa hiyo ulikuwa unashangaa tu maelezo yake.
Ndio.
Akiondoka usiku unajua au wewe unaona tu uko naye?
Sijui, mimi naona ninaye ndani.
Yule wa Sirori aliniambia wanafanyaje wakati wanapokuja kumchukua, wanaweka kitu pale. Nilimuuliza huwa mnafanya kazi gani? Wakasema tunaweza kwenda tukaingia kwa nyumba ya mtu, aidha tukambeba mwanamke au tukambeba mwanaume. Nikamwambia mkimchukua yule mwanamke au mkimchukua mwanaume, je, mume wake akizinduka hataona kwamba mwenzake hayupo? Wakasema hamna, tunaacha pale kimvuli, na kimvuli kile kinakuwa ni yule yule mtu kabisa. Kwa hiyo hata akiweka mkono yupo, akinani akimshika yupo, lakini mtu mwenyewe tumeondoka naye pale amebaki na kivuli. Kwa hiyo huyu alikuwa anachukuliwa huyu mtoto, kinaachwa kivuli chake, yeye anaona mtoto yumo, kumbe alishaenda. Mpaka wakati wakimaliza kazi zao anarudi. Haina shida, tutashughulika naye. Bwana Yesu asifiwe. Haya ndio maajabu ya Yesu Kristo. Tunawaambia alikeni watu waje kwenye mkutano. Wenye shida, leteni shida zenu. Hatuwadai hata mia. Ndio maana mimi nawashangaga sana watu wanaosema kanisa ni biashara. Kama kweli kanisa ingekuwa biashara, mimi ningekuwa milionea. Hakikishia kabisa. Uliza Sirori mambo ambayo Mungu anawatendea ni makubwa mno. Ningekuwa na watoza hela, mimi ningekuwa tajiri wa kimataifa. Lakini tunafanya hii kazi bure. Mama, umeona Mungu amesaidia mtoto wako?
Nimeona amemsaidia.
Uko tayari na wewe kushika kanisa?
Yaani niko tayari na nimeshaokoka.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, na vifungo vya giza katika maisha yako, kila roho iliyokutesa na kukubeba katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo ninaiteketeza katika ulimwengu wa roho. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa jina la Yesu Kristo, mateso yakome juu yako kuanzia leo. Nguvu za giza zikome katika maisha yako kuanzia leo, na kutenga na maadui katika ulimwengu wa roho, na kila atakayejaribu kufanya vita na wewe, Yesu akafanye vita naye kwa jina la Yesu. Yesu inuliwe na utukuzwe Mwokozi. Asante Bwana Yesu kwa kumetenda katika jina la Yesu. Amen. Usimame na uendelee. Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Ndugu zangu, wakati haunitoshi kila mtu kueleza kile Mungu amemtendea,
Yesu ni mwamba.
lakini mimi najua Mungu amewatendea tayari.
Yesu ni mwamba. Ae, Yesu ni mwamba. Nimemwona Yesu ni mwamba. Ae, Yesu ni mwamba. Nimemwona Yesu ni mwamba.